Kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 16 kidogo cha 5 cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais, Wabunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, Tume imekamilisha uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa awamu mbili, ambapo awamu ya kwanza ya uboreshaji ilianza tarehe 20 Julai 2024 na kukamilika tarehe 25 Machi 2025, na awamu ya pili ilianza tarehe 1 Mei 2025 na kukamilika tarehe 4 Julai 2025. Napenda kutoa taarifa kwamba zoezi la uchakataji wa taarifa za uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura limekamilika na leo tupo hapa kuwasilisha idadi ya wapiga kura na vituo vya kupigia kura. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kabla ya kuanza kwa zoezi la uboreshaji wa daftari, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilifanya makadirio ya wapiga kura watakaoandikishwa kwenye daftari.
Onyesha,
Makadirio hayo yalikuwa kama ifuatavyo. Mosi, idadi ya wapiga kura wapya waliokadiriwa kuandikishwa ilikuwa 5,586,433, ambayo ni sawa na asilimia 18.77 ya wapiga kura wote walioandikishwa katika uboreshaji wa 2019 2020.
tuambie anaongea. Hakuna kuna noise.
Pili, idadi ya wapiga kura waliokadiriwa kuboresha taarifa zao ilikuwa ni 4,369,531, ambayo ni sawa na asilimia 15 ya wapiga kura wote walioandikishwa 2019 2020.
Marufuku tena au kijana?
Na idadi ya wapiga kura waliokadiriwa kuondolewa katika daftari kwa kupoteza sifa ilikuwa ni 594,494, ambayo ni sawa na asilimia 1.9 ya walioandikishwa 2019 2020.
Upande wa pili upi? Elekeza kushoto, kulia, kwangu nyuma yangu. Nyuma yangu pembeni kuna gereza kwa vyama vya siasa. Huko ni magereza. Walikuwa wale magereza.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, baada ya zoezi la uchakataji wa taarifa kukamilika, ifuatayo ni idadi ya wapiga kura walioandikishwa, walioboresha taarifa, waliofutwa kwenye daftari na waliojiandikisha zaidi ya mara moja.
Onyesha kulia kwangu kulia kwangu mimi kuangalia.
Mosi, jumla ya wapiga kura wapya 7,641,592 wameandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura, sawa na asilimia 136.79 ya makadirio ya awali. Pili, jumla ya wapiga kura 4,291,699 wameboresha taarifa zao, sawa na asilimia 98.23 ya makadirio ya awali.
Mwanga onyesha.
Tatu, wapiga kura 99,744 wameondolewa katika daftari kwa kupoteza sifa, sawa na asilimia 16.78 ya makadirio ya awali.
Nipe maelekezo basi
Na wapiga kura 8,703 wamebainika kujiandikisha zaidi ya mara moja. Mkurugenzi wa uchaguzi katika hafla hii atakabidhi orodha hiyo kwa Jeshi la Polisi ili liendelee na hatua za kisheria kwa mujibu wa kifungu cha 114 cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais, wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024.
Onyesha. Onyesha. Onyesha.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa mujibu wa kifungu cha 13 kidogo cha kwanza cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais, wa Bunge na Madiwani, Sheria namba 1 ya mwaka 2024, uandikishaji wa wapiga kura kwa upande wa Tanzania Zanzibar kwa ajili ya uchaguzi wa rais na wabunge unazingatia sheria inayohusu uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar. Hivyo, kwa mujibu wa kifungu cha sheria tajwa, idadi ya wapiga kura 725,876 waliopo kwenye daftari la wapiga kura la Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC ni sehemu ya daftari la kudumu la wapiga kura litakalotumiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kwa ajili ya uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano na wabunge kutoka Zanzibar. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kifungu cha 7 kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi ya Zanzibar, sheria namba 4 ya mwaka 2024 kimeweka utaratibu wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kulifunga daftari la wapiga kura siku 7 baada ya uteuzi wa wagombea wa uchaguzi. Kwa sasa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar bado inaendelea na uchaguzi na uchakataji wa daftari kwa mujibu wa sheria niliyoeleza. Hivyo, iwapo takwimu zitabadilika, wadau wote mtajulishwa. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, baada ya maelezo hayo, sasa napenda kutaja idadi ya wapiga kura kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kama ifuatavyo. Mosi, jumla ya wapiga kura 37,655,559 wamejiandikisha kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2025. Idadi hii ni sawa na ongezeko la asilimia 26.55 kutoka idadi ya wapiga kura 29,754,699 waliokuwa kwenye daftari mwaka 2020. Pili, kwa upande wa Zanzibar, wapiga kura 725,876 wapo katika daftari la wapiga kura la ZEC na wapiga kura 278,278,751 wameandikishwa na INEC kwa kuwa hawakuwa na sifa za kuandikishwa na ZEC. Tatu, katika idadi ya wapiga kura 37,655,559 waliopo katika daftari, wapiga kura 36,650,932 wapo Tanzania bara na wapiga kura 1,004,627 wapo Tanzania Zanzibar. Nne, kati ya wapiga kura hao 18,943,455 ni wanawake sawa na asilimia 50.31, na wapiga kura 18,712,104 ni wanaume sawa na asilimia 49.69. Na tano, aidha wapiga kura 49,174 ni watu wenye ulemavu. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, jumla ya vituo 99,911 vitatumika kupigia kura kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mchanganuo ufuatao. Mosi, vituo 97,349 vitatumika kwa ajili ya kupigia kura kwa Tanzania bara. Na pili, vituo 2562 Vitatumika kwa ajili ya kupigia kura kwa Tanzania Zanzibar. Idadi hii ya vituo 99,911 ni sawa na ongezeko la asilimia 22.49 ya vituo vya kupigia kura 81,567 vilivyotumika katika uchaguzi mkuu mwaka 2020.
Nataka nihame hapa niingie mbele kidogo.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama nilivyoeleza awali kwamba kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 13 kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, uandikishaji wa wapiga kura kwa upande wa Tanzania Zanzibar kwa ajili ya uchaguzi wa rais na wabunge unazingatia sheria inayohusu uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi katika Baraza la Wawakilishi la Zanzibar pamoja na mabadiliko yatakayofaa.
Hapo hivi.
Hivyo, kwa mujibu wa kifungu cha sheria tajwa, idadi ya vituo 1766 vilivyopo sasa kwa mujibu wa daftari la wapiga kura la Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC ni sehemu ya vituo vitakavyotumiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kwa ajili ya uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano na wabunge kutoka Zanzibar.
Unasema?
Shukrani. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wananchi kwa namna walivyojitokeza kuandikishwa, kuboresha na au kuhamisha taarifa zao.
Nihame au niendelee kukaa hapa?
Aidha, nashukuru sana viongozi wa vyama vya siasa kwa namna ambayo wameiunga mkono Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wakati wote wa zoezi la uboreshaji wa daftari. Napenda kuwapongeza wadau wa uchaguzi, zikiwemo taasisi zilizopewa kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura wakati wa uboreshaji wa daftari na asasi na taasisi zilizopewa kibali cha kuangalia zoezi la uboreshaji.
Nipige hapa.
Tunawashukuru sana kwa michango yenu.
Ngoja nipande, ngoja nirudi kupanda.
Mwisho lakini sio kwa umuhimu, na kwa niaba ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, naipongeza Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kugharimia zoezi hili muhimu kwa fedha za Kitanzania kwa 100%, yaani bila kutegemea ufadhili.
Nataka nianzie kwanza hapo alafu ndio niingie kulia.
Kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura.
Nipe tu maelekezo.
Asanteni